Giza lilikuwa limeshazunguka kijiji cha Mbuyuni. Miezi nenda, miezi rudi, wanakijiji walikuwa wamezoea kukaa ndani ya nyumba zao mara tu jua linapotua. Hakuna aliyethubutu kuvunja kanuni hiyo isiyoandikwa. Vijana walikuwa mara kwa mara wakikumbushwa kuhusu hatari zilizomo gizani, na wazee walikuwa wakisimulia hadithi za kutisha kuhusu mizimu iliyokuwa ikizurura usiku. Juma, kijana wa miaka 22, hakuamini hadithi hizo. Alifikiri zilikuwa ni njia za wazee kuwatisha watoto na vijana ili wasitoke usiku na kujihusisha na mambo yasiyofaa. Alikuwa kijana mwenye mwili imara, uso mviringo na macho makali. Mara nyingi aliitwa Simba na marafiki zake kutokana na ujasiri wake usio na kifani na sauti yake kubwa iliyogonga masikio ya watu kama radi. "Hadithi za wazee hazina mantiki," aliwaambia marafiki zake siku moja walipokuwa wanaketi chini ya mtarawanda mkubwa pembeni mwa kijiji. "Kama kuna mizimu kweli, kwa nini hatuioni wakati wa mchana?" Rafiki zake walimtazama kwa mshangao. Walilelewa wakiamini hadithi za mizimu na pepo wabaya. Hakuna aliyethubutu kupinga imani hiyo. "Juma, usizungumze hivyo," alisema Bakari, rafiki yake wa tangu utotoni. "Unajua kuna mambo ambayo yako nje ya ufahamu wetu. Babu yangu aliniambia kuwa he. Babu yako hakuona mzimu," Juma aliingilia kati kwa dharau. Alisikiliza kutoka kwa wazee wengine ambao nao pia walisikia kutoka kwa wazee wengine. Hakuna aliyewahi kuona mzimu kwa macho yake mwenyewe. "Si kweli," alijibu Mwajuma, msichana mwenye nywele fupi na uso wa mviringo. "Shangazi yangu aliwaona mwenyewe. Alikuwa anarudi kutoka shambani wakati wa magharibi. Alisema aliona kitu kama kivuli kikubwa kikimfuata. Kilipotea alipofika nyumbani na kuwasha taa." Juma alicheka kwa sauti. "Kivuli si mzimu. Shangazi yako aliogopa kivuli chake mwenyewe." Mazungumzo yaliendelea hadi jua lilipotua. Marafiki wa Juma wakaanza kuaga na kuelekea nyumbani. Hakuna aliyetaka kuchelewa kurudi nyumbani. Juma alikaa peke yake chini ya mti akiwatazama marafiki zake wakitoroka kama panya wanaokimbia paka. "Waoga," alinong'ona peke yake. Alipotazama mbinguni, aliona nyota zikianza kung'aa moja baada ya nyingine. Alikuwa amechoshwa na kazi ya kutafuta kuni msituni siku nzima. Alijilaza chini ya mti akitazama nyota. Bila kujitambua, macho yake yakaanza kufungwa na usingizi ulianza kumzidi. Alipofungua macho, giza lilikuwa limemezea kila kitu. Hakuweza kuona mikono yake mwenyewe. Mwezi ulikuwa umejificha nyuma ya mawingu mazito yaliyofunika anga lote. Kwa muda, Juma hakujua alikuwa wapi. Kisha akakumbuka alikuwa amelala chini ya mtarawanda. "Ah, nimepitiwa na wakati," alisema akijaribu kusimama. Mara akasikia sauti ya tawi likianguka karibu naye. Aligeuka upesi, lakini hakuona chochote. Mioyo yake ikaanza kupiga kwa kasi. Hakuwa na hofu, alisema moyoni. Ilikuwa ni baridi tu iliyomfanya ahisi hivyo. Ni upepo tu, alijisemea. Lakini sauti ilisikika tena, hii mara karibu zaidi. Kisha akasikia kitu kikitembea majani makavuni. Mtu, mnyama. Hakuweza kuona. Juma alifikiria kuhusu hadithi za mizimu aliyokuwa akizisikia tangu utotoni. Kwa mara ya kwanza hakuzichukulia kama hadithi za kuwatisha watoto. "Nani hapo?" aliuliza kwa sauti kubwa, akijitahidi kuficha hofu iliyokuwa ikianza kumzidi. Hakuna jibu. Lakini sauti ya mtembezi zilifuata mara mbili, mara tatu, zikizunguka kwa mwendo wa mduara. Juma hakuweza kuona chochote, lakini aliweza kuhisi kuwa alikuwa akizungukwa. "Nani hapo?" aliuliza tena, sauti ikiwa imejaa wasiwasi. "Wewe ni nani?" sauti ilijibu, kama ilivyokuja kutoka pande zote, ikimzunguka kama upepo. Juma alisimama wima, akijaribu kutoa macho gizani. "Mimi ni Juma, mwana wa Mbuyuni." "Juma, he Juma, he Juma, e." Sauti ilirudia kama mwangwi ukitoka mbali zaidi kila wakati. Juma asiyeamini mizimu e. Jasho baridi lilianza kumtoka Juma. Alikumbuka mazungumzo yake na marafiki wake.
Je, kuna mtu aliyekuwa akimsikiliza? Au ni kweli kulikuwa na kitu ambacho kilielewa mazungumzo yao? Naomba radhi, alisema kwa sauti ya chini. Sikumaanisha kukufanyia mzaha. Kicheko kilijibu ombi lake, kicheko cha kuvunja moyo ambacho kilikuwa na sauti ndogo mwanzoni na baadaye kikawa na nguvu zaidi, sauti ikipasuka kama maji yanayochemka. Juma alifunika masikio yake, lakini kicheko kikaendelea. Kilionekana kuingia ndani ya kichwa chake kama kilikuwa kikitoka ndani ya ubongo wake. Naomba radhi, he. Alirudia Juma, sauti ikitetemeka. Kicheko kilisita na ukimya wa kutisha ukazidi kuzunguka. Kisha Juma akahisi mkono baridi ukimgusa bega. Haukuwa mkono wa kawaida. Ulikuwa mrefu sana, wenye vidole virefu, vikavu na baridi kama barafu. Aligeuka haraka lakini hakuona chochote. Usinidhihaki, sauti ilinong'ona kwenye sikio lake. Wewe, kijana mdogo, unafikiri unajua yote. Unafikiri ulimwengu unaishia pale unapoona. Lakini kuna mengi zaidi ya macho yako. Juma alihisi mkono ukishuka kutoka begani hadi kwenye kifua chake. Alihisi kama moyo wake ulikuwa ukitaka kuruka nje ya kifua chake. Hofu ilimtawala kama kamwe hajapata kuhisi maishani mwake. Nisamehe, alisema. Nilikuwa mjinga. Sikujua. Sasa unajua, alisema sauti ambayo sasa ilikuwa imetulia zaidi. Juma, ulimwengu huu umejaa mambo ambayo huwezi kuelewa. Sisi tulikuwepo kabla ya nyinyi na tutakuwepo baada yenu. Juma alijizoeza kupumua pole pole. Akili yake ilikuwa ikifanya kazi kwa kasi, ikijaribu kupata njia ya kutoroka. Lakini alijua kwamba hakuweza kukimbia na kuacha mzimu nyuma. Aliweza kuhisi uwepo wake umemzunguka kama wingu la hewa chafu. Ni nini unataka kutoka kwangu? Aliuliza Juma. Sauti ilicheka tena, hii mara kwa upole zaidi, kama sauti ya maji yanayotiririka kwa upole juu ya mawe. Nataka wewe ufundishe wengine heshima, sauti ilisema. Tunataka heshima kutoka kwa vijana kama wewe. Hamna haja kutufanyia mzaha au kutudhihaki. Tunaishi pamoja nao kwa karne nyingi. Hatutaki kuwadhuru, lakini mnapokuwa mnatucheka tunahisi uchungu. Mkono ulianza kupapasa uso wa Juma, ukigusa kila sehemu ya uso wake. Ilihisi kama upepo baridi ukikusanyika kwenye nukta moja na kuchunguza kila sehemu ya uso wake. Alifunga macho yake kwa hofu. Angalia, Juma, sauti ilisema. Angalia na ujifunze. Kitu kilimshika mkono na kumvuta. Alihisi kama alikuwa akiondoka ardhini, kama alikuwa akipaa juu. Hakuthubutu kufungua macho kwa muda. Lakini baada ya dakika kadhaa alisikia sauti ikimwambia, fungua macho yako, Juma. Ona ulimwengu wetu. Alipofungua macho, alikuwa anaangalia dunia kutoka juu. Alikuwa anaelea angani, mita kadhaa juu ya ardhi. Mbuyuni ilikuwa chini yake, nyumba zikiwa ndogo kama viatu vya watoto. Unaona, Juma, sauti ilisema. Tunaishi katika ulimwengu wenu, lakini pia tuna ulimwengu wetu. Tunakuona wakati wote, hata wakati hamtuoni. Juma alishangaa kwa yale aliyokuwa akiyaona. Katika hewa aliona vitu vingi vikielea. Vingine vilionekana kama watu, lakini zilikuwa nyeupe kama theluji na zilitoa mwanga hafifu. Vingine vilionekana kama wanyama, lakini ya ajabu ambayo hakuwahi kuona. Na vingine havikufanana na kitu chochote alichokijua. Hawa ni wenzangu, sauti ilisema. Tunakaa hapa tukiangalia ulimwengu wenu ukibadilika. Wazee wenu walikuwa na hekima. Walijua kutuheshimu. Lakini vijana kama wewe mmeanza kutusahau. Sikujua, Juma alisema kwa upole. Hakuna aliyenieleza hivyo. Walikueleza, sauti ilisema. Lakini hukusikiliza. Ulidhani zilikuwa ni hadithi tu za kuwatisha watoto. Lakini sasa unajua ukweli. Juma alikuwa hajawahi kuona kitu kama hicho maishani mwake. Ulimwengu wote ulikuwa umejaa mizimu, ikielea juu ya vijiji, mashamba na misitu. Walikuwa wakicheza, wakiimba na kuongea.
Kwa mara ya kwanza aliweza kusikia nyimbo zao za asili kama sauti za ndege wa kipekee. Kwa nini unanifanya nione haya yote? Juma aliuliza. Kwa sababu unahitaji kujua. Kila kizazi tunachagua mtu mmoja kuwa shahidi. Mtu ambaye atatuelewa na kueleza wengine. Tulikuchagua wewe. Mimi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni jasiri. Wewe pekee ndiye uliobaki nje baada ya jua kutua. Wewe pekee ndiye uliyethubutu kupinga imani za kijiji. Ujasiri wako utakusaidia kuwaambia wengine kuhusu sisi. Juma alihisi kitu kikimpeleka chini polepole. Alikuwa akishuka kurudi ardhini. Mara alijikuta ameketi chini ya mtarawanda tena, lakini sasa mwezi ulikuwa umetoka nyuma ya mawingu na kuangaza nuru yake hafifu. Nitaondoka sasa, sauti ilisema. Lakini nitakuja tena. Nitakutafuta usiku na tutazungumza tena. Lakini kabla sijagenda, nina zawadi kwako. Juma alihisi kitu kikigusa mkono wake wa kulia. Ilihisi kama upepo baridi ukikuzunguka mkono wake, kama mkono wa mzimu ukichorwa juu ya ngozi yake. Mara alihisi maumivu makali kama mkono wake ulikuwa unaungua. Alipiga kelele lakini hakuna aliyemsikia. Hii ni alama yetu, sauti ilisema. Itakukumbusha kuhusu ahadi yako kwetu. Utatufundisha watu wako kutuheshimu. Juma alihisi maumivu yakipungua taratibu. Alitazama mkono wake na kuona alama ya mkono. Mtazamaji, usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Tutafahamu alama ya mkono aliyowekewa Juma ni ya nini na ina kazi gani. Niandikie komenti hapo chini niambie unafikiri katika jamii zetu tuna vijana kama Juma. Na je, Juma afanye nini ili mzimu huo usimdhuru? Usikose sehemu ya pili. Hakikisha umebonyeza subscribe na alama ya kengele ili upate taarifa ya sehemu inayofuata. Uwe na siku njema.